Hii ni Kwaresma. Ni mafundi wangapi na mainjinia wangapi wanaofanya kazi zao za uhalali na wanabarikiwa? Lakini sasa wewe fundi mwenzangu na injinia mwenzangu umekuwa tapeli. Ukipewa kazi kila siku ni msiba. Ushaua baba yako, ushaua mama, ushaua shangazi. Yaani wewe kila siku una msiba, utafikiria mochwari. Kila siku una dharura ya msiba. Umegeuka kuwa tapeli. Ni mainjinia wangapi ambao wana kazi mpaka hawana mahali, yani full kuanzia Januari mpaka Disemba wanafanya kazi, mashine zao zinafanya kazi, yadi zao zinafanya kazi, wana wateja, wanatenda, wanalipwa, wanafanya kazi kulingana na taaluma ya uinjinia. Lakini katika Kwaresma hii lazima wale mainjinia na makontrakta na mafundi muokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ujaribu kuangalia standard ya watu wengine wanaendaje na wewe unaendaje. Umejaa utapeli, hauaminiki, kwenye site hauonekani, kila siku una msiba, mainjinia. Na umefika mahali wewe sasa sio tena injinia. Hata watu wakikaa, hata kule kanisani unakosali tu, akitokea mtu anataka kujenga asema bwana kuna injinia wetu, yule injinia tapeli bwana. Ulishabadilika siku, degree unayo, umepewa chuo kikuu, sijui umefanya kazi, una cheti cha uinjinia kabisa, vinaning'inia kwenye ukuta wako wa nyumbani, lakini mtaani watu wanakujua kama tapeli. Kanisa unalosali wanakujua kama tapeli. Mtaani kwenu wanakujua kama tapeli. Haupati kazi, unaharibu kazi za watu. Sasa maisha haya yote ya mahangaiko, ndio maana tunakuwa na Kwaresma. Jamani, wakati wa Kwaresma ni wakati wa toba, wa kubadilisha maisha yako. Lazima ufike mahali useme I will go, nitakwenda. Maana yake ninaona wengine wanaenda, why me?